The team, si lazima nijingo.
Very seriously with a reason. If somebody is talking and then you are making noise, I'm very sorry. Please, can you? Watu wa kwaya itakana kuweka stage hapa. Watu wa kwaya tafadhali come here, ama mko tutoe utoke watu wengine.
Morning, Madam Commissioner. Permission to carry
Si tunawapenda? Si hata fees kuna wengi wenu mmepata kupitia kwa basari. Kumaanisha tunataka mkae shuleni na mtie bidii. Na ninajua ya kwamba hauwezi tia bidii kama wewe kama msichana hauna hiyo sodo. Sodo ni sanitary towel. So leo tumekuja hapa kuwapatia ile kidogo tuko nayo, so that hata kama mbunge analipa fees, you are comfortable to be in class. So that unaweza soma hiyo biology ambayo nimewambia, unaweza soma hiyo chemistry. Na masomo watoto haimaanishi lazima utoke kwa familia ambayo inajiweza. Jambo la pili, to our boys, I want to encourage you. Mtoto msichana anapoanza hedhi yake msimtenge, si ndio?
Foundation is there to stay, is there to make a living out of our girls. So I'm just praying for support from each corner of the world, each corner of Kenya, each corner of Bungoma to make a girl child comfortable. Sababu ninajua tukipea watoto hiyo sodo wata attend shule, mimba za mapema zitapunguzwa na kutakuwa na maisha mazuri kwa watoto kukaa shule. Tutakosa kukuwa na wamama wenye ni wanafunzi na wako na mimba. Na kwa wavulana wetu, mchunge wasichana wetu wakiwa kwa hii hali, muwapende.
Kuna hygiene ya mwili pia ya nyumbani, si ndio? So when you have menstrual cycle, you should ensure you clean. Whenever you want to change your pad, you shower first and ensure you're clean. Menstrual cycle is periods that comes in a woman at the vaginal level. So you should wash yourself clean, be clean. Don't get scared to share it at home when you start. Be free to talk to your mother, to your friend in school, to your neighbor or auntie, even to your father, because they already know what is menstrual cycle. It is a good day that we celebrate menstrual cycle because watu wengi wanajificha, they don't talk about menstrual cycle. They cannot go to school because they don't have sanitary pads. And thanks to our guests who have brought for us some sanitary pads, they will push us. Na ikiisha usiogope. Apart from that, I saw like whenever you take off the wrap on the sanitary towel, you ensure you dispose it well. Usitupe kwa dormitory ati hapo unawacha. Hapana, it is not hygienically for someone to see your vaginal blood. You should wrap it well after you used it. Put it in the right place in the dustbin where it will be disposed and it will be burnt off. Even at home, ensure your clothes are clean, wash your innerwears, hide them outside to prevent any infections in your body.
It will be able to raise their self-esteem. I know that girls sometimes, when they are in the periods, they imagine that they have committed some crime, but they will realize that this is something that is obvious, and particularly what our chief guest has brought. I want to thank you for what I've seen in my office, because I know it's not easy to bring what you have brought. And at the end of it all, all the learners who are here, both from Muji Comprehensive School and our students, will be able to appreciate.
Hili ni jambo la maana umetufanyia katika sehemu hii, na pia huenda ikapunguza ukosefu wa wanafunzi wasichana kufika shuleni. Absenteeism is going to be controlled, na pia ni kuwarai wazazi wetu, licha kwamba mgeni wa heshima ametuletea leo, wazazi pia wajibike katika nafasi zile.
Thank you for locating this day and sacrificing your time to celebrate with us. We thank you and appreciate because we are going to be in school every day and we assure you that we are going to pass our exams.